Ndugu mtazamaji, karibu tena katika chaneli yangu. Leo nimekuja na somo jipya. Leo nitakufundisha kuhusiana na mtu aliyekuwa kiakili. Kuna mambo kama 10 yanayoambatana na mtu aliyekuwa kiakili. Lakini kabla ya kuendelea na somo, nataka nikufundishe kitu kimoja. Lazima ukubali kuishi katika uhalisia wako. Mtu anapoishi katika uhalisia wake ndipo anapoweza kutumia ubora wake kwa viwango vyote, na hapo ndipo mtu anapojenga heshima yake. Leo nimekuja na mambo 10 yanayothibitisha kwamba mtu amekuwa kiakili. Jambo la kwanza, mtu aliyekuwa kiakili huwa anafanya maamuzi yeye mwenyewe bila kusubiri kuamliwa na mtu yoyote. Kwa maana ya kwamba ukifanya maamuzi yako mwenyewe hautashawishiwa na maamuzi yasiyokuwa sahihi. Kwa hiyo maamuzi yako yatakuwa yana ubora wa viwango vyote, kwa sababu unafanya jambo ambalo unaliamini kutoka katika akili zako. Kwa hiyo mtu aliyekuwa kiakili huwa anafanya maamuzi yeye mwenyewe bila kumshirikisha mtu. Jambo la pili, mtu aliyekuwa kiakili huwa anaweka malengo yake mbele kuliko starehe. Haimaanishi kwamba uache starehe, lakini hautakiwi kuruhusu starehe zikupoteze katika malengo yako. Kwa hiyo mtu aliyekuwa kiakili ni lazima ajue kuweka malengo yake mbele kwanza kuliko kitu chochote kile ambacho kinaweza kikamkwamisha kufikia ndoto zake katika maisha. Misimamo yake bila kujali kuna changamoto zipi au kuna ugumu gani katika kufanikisha mambo yake. Kwa hiyo ni lazima uwe na misimamo thabiti na ujue kuisimamia misimamo yako bila kujali unapitia ugumu na changamoto kiasi gani katika kufanikisha mambo yako. Siku zote jambo jema ili lifanikiwe, kuna changamoto nyingi na mambo mengi unaotakiwa kuvumilia ili kuweza kufikia malengo yako. Kwa hiyo ni lazima ajue kusimamia misimamo yake ili kufanikisha kile anachokiamini. Jambo la nne, mtu aliyekuwa kiakili atajiwekea mipaka dhidi ya marafiki wanaokuwa na fikra potofu, marafiki wasiofaa. Marafiki wasiofaa wanaweza kukupotosha na kukukatisha usifikie malengo uliojiwekea katika maisha yako. Kwa hiyo lazima awe mbali na marafiki wanaoweza kumkatiza. Mtu aliyekuwa kiakili ni lazima aambatane na marafiki sahihi, marafiki ambao watafikisha ndoto zake sehemu ambapo anahitaji afike, marafiki ambao watamshika mkono, marafiki ambao watamshauri mambo mazuri yatakayomfanya afikie malengo yake katika maisha. Kwa hiyo ili tujue kama umekuwa kiakili, ni lazima tukuone unaambatana na marafiki ambao wana ushawishi mzuri, wanakushauri kufikia malengo yako katika maisha. Jambo la sita, mtu aliyekuwa kiakili hawezi kuwalaumu wazazi wake juu ya kutimiza malengo yake katika maisha, bali atafurahia mchango wao katika malezi yake na ukuaji wake, lakini jukumu la kutimiza malengo yake analo yeye mwenyewe. Kwa hiyo mtu aliyekuwa kiakili sio mtu wa kulaumulaumu, ni mtu wa kuappreciate, ni mtu wa kuamini kile alichokipata kwa wazazi wake, ni mtu wa kuamini msaada aliopata kwa wazazi wake, ni mtu ambaye anatakiwa ajisimamie yeye mwenyewe kufikisha malengo yake. Jambo la saba, mtu aliyekuwa kiakili hujiwekea desturi ya kujiongezea maarifa kila siku kwa kusoma vitabu hata kwa dakika 30 kwa siku. Maarifa ndo msingi wa mafanikio ya kila kitu. Kwa hiyo mtu aliyekuwa kiakili ni lazima atatafuta maarifa sahihi juu ya jambo au kitu anachotaka kukifanya. Kwa hiyo ili tujue kama umekuwa kiakili, tunatarajia kuona unatafuta maarifa sahihi juu ya kitu ambacho unakiamini kitakufikisha katika malengo yako. Kwa hiyo lazima uzingatie maarifa, jaribu kufika library, soma vitabu mbalimbali ili uwe imara kiakili, ili ujenge fikra zilizo sahihi, ujenge fikra chanya. Kwa hiyo mtu aliyekuwa kiakili ni lazima ajiwekee desturi ya kusoma vitabu ili kuongeza maarifa kila siku, walau hata kwa dakika 30. Jambo la nane, mtu aliyekuwa kiakili ni lazima azingatie afya ya akili, afya ya mwili na afya ya kipato chake. Ili mtu aweze kuwa na furaha katika maisha, ni lazima awe na akili yenye uwezo mkubwa wa kupambanua mambo, lakini pia ni lazima awe na afya njema. Na jambo la mwisho, lazima awe na kipato ambacho kinamwezesha kufikia mahitaji yote ya msingi. Hapo ndipo uhuru kwa mwanadamu unafikiwa, anapoweza kutimiza hayo mambo matatu. Kwa hiyo mtu aliyekuwa kiakili ni lazima azingatie afya ya mwili, akili na kipato katika maisha yake. Jambo la tisa, mtu aliyekuwa kiakili au kifikra Hawezi kuruhusu mtu mwingine aondoe furaha yake. Kwa nini nasema hivyo? Mtu aliyekuwa kifikra huwa hayumbishwi na mitazamo au mawazo yasiyokuwa sahihi, mawazo potofu. Kwa hiyo atakuwa na misimamo thabiti, atakuwa na imani thabiti, hawezi kuyumbishwa na mitazamo ya mtu mwingine. Mtu aliyekuwa kiakili anajisimamia. Mtu aliyekuwa kiakili hawezi kuyumbishwa na mtu yoyote. Ni lazima awe ni mtu ana imani, anaweza kusimamia misimamo yake siku zote. Mtu aliyekuwa kiakili ni lazima ajenge heshima yake na uvumilivu, kitu ambacho kitamfanya alete mabadiliko katika maisha yake. Ni lazima uishi katika ubora wako. Ni lazima uishi viwango vyote vya ubora wako ili kutengeneza heshima yako katika jamii na watu wanaokuzunguka. Kwa hiyo mtu aliyekuwa kiakili tunaamini ni lazima atakuwa ni mtu mwenye heshima, ni lazima atakuwa ni mtu mwenye mawazo mazuri, ni lazima atakuwa ni mtu ambaye ana mchango mkubwa katika jamii. Kwa hiyo ili tujue kama umekuwa kiakili, ni lazima tuone unajenga heshima na jamii unayoishi nayo na watu wanaokuzunguka. Karibu sana na asanteni sana kwa kutazama video hii.